Chapter 5 verse 1 to 5.
Maandiko nasema hivi: kila mtu aaminiye kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Yes.
2. Katika hili tunajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimechagua kusema nini? Kumpenda Mungu alafu ndio nini? Utatii sheria. So the first key to obedience is love. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipenda utafanya nini? Utatii. Second key. The second key to obedience is trust. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Leo nikishikwa mkono na mama yetu Rose. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefungwa macho. Kwa sababu namwamini, hata akiniambia twende hivi nitaenda. Kwa sababu gani? Namwamini.
Namwamini.
Kwa hivyo natii kwa sababu gani? Namwamini. So the key, another key to obedience is trust. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, wakati unakuwa na sweetheart mpya mpya, kwa sababu ya upendo na kwa sababu ya kumtrust, akikwambia twende hivi, unaenda. Akikwambia twende hivi, kwa sababu ya nini?
Naenda.
Upendo na kuamini mtu ama uaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mkristo, ili uweze kupata sheria za Bwana, ili upate kwenda katika mienendo ya Bwana, lazima uwe na upendo na nini? Na uaminifu kwa Mungu. Amen. So wakati nilikuwa najifunza hii topic ya understanding obedience, Mungu aliamua nionyeshe practical, ndio nikifundisha niwe nafundisha kitu kinakielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa mwaka jana mwezi wa 6, ilikuwa ni mwezi wa 6, ikawa mambo hayaendi vizuri vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtumishi wa Mungu Mama Stella alifundisha kuhusu the sixth month, mwezi wa 6.
Sita.
6 ikisimamia nini? Wale mnakumbuka, Mama Stella alifundisha last year mwezi wa 6. Akasema kuwa mwezi wa 6 ni mwezi wa creation. Akasema mwezi wa creation wafanya nini? Hello. Ile siku mwanadamu aliumbwa. Kuonyesha nini? Ni mwezi wa kufinyangwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati alinipatia mafundisho hayo, nilipata kumshukuru Mungu sana, maana nilikuwa napitia kipindi ambacho sikuwa nakielewa. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ya ufunuo alitupatia. Nilipata kuelewa katika huo mwezi wa 6, yote nilikuwa nayapitia ni kwa ajili ya kufinyangwa niwe chombo ambacho kitapendeza machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So every time, every season we are going through as a Christian, jiulize niko katika season gani? Na Mungu ametusaidia na neema hii. Unaangalia uko katika season gani? Unaweza tumia numbers. Bwana Yesu asifiwe. Numbers zimetumika sana katika Biblia. Unakuta unaambiwa sijui mwezi wa 10 tarehe sijui ya ngapi. Kwa hivyo wakati unapitia changamoto, angalia uko katika season gani. Hapo unaweza jidadisi wewe mwenyewe binafsi, uangalie niko katika season gani ya maisha yangu.
Amen.
Amen. Na hapo hautakuwa na kulalamika, bali utazidi kumshukuru Mungu kwa yale unayapitia. Unajua ni hatua nyingine unapata kuenda. Amen.
Amen.
Asante mtumishi wa Mungu katika mafundisho haya. Unaona ilikuwa ni last year mwezi wa 6, lakini kwangu nilikuwa nimeibeba, maana kuna mahali iliniinua. Bwana Yesu Bwana Yesu asifiwe. Amen. So nilitoka tu hapo, lakini nikasema tu baba ni haelewi kile na yeye anasema, lakini yeye haelewi kile anachopitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna wengine labda pia umekuja ukaambiwa fanya hivi, lakini wewe kwa akili yako unasema huyu mtu afanye nini? Na nasema kwa moyo wangu mimi hichi kiatu mimi ndio nimekivaa, mimi ndio najua kinanitolea wapi. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nikaondoka shingo pande tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeambiwa tu sitashindana kwa sababu ni baba. Lakini nimetoka wapi? Shingo upande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina katabia huwa most of the time. And when I take a nap during the day, huwa nasema Roho Mtakatifu, nataka useme nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na he never fails. So wakati nilitoka hapa nikasema huyu baba ni kama hanielewi. Nikasema haikutosha. Nikaenda nikalala hiyo mchana around 30 minutes hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikapata kupitia ndoto pia the same message. Nikilipiza natenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wanaolipiza ni kina nani? Wale wa dunia. It's a tit for. Lakini sasa mimi si wa dunia, ndio maana nakwambia nini nisilipize.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. So ilikuwa ni msisitizo wa Roho Mtakatifu nitii yale niliyoambiwa na mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nisilipize, nisienende sawa sawa na wale wa nini?
Wa dunia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sijui wangapi leo mnanisikiza asubuhi ya leo, kama huo mkipewa instruction na mnatii, ama mnakuwa kama mimi wakati huo nilikuwa nasema hajui, wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini bado Roho Mtakatifu ameniambia nisilipize, nikasema sawa, sitalipiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hupenda neno sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tukianza kuongea kuhusu neno, tunaweza ongea for hours kwa sababu huwa inani excite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema sasa nimeambiwa nisishindane, wacha nitatumia neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa pia nilijifunza jambo. Unajua sasa hivi tunatumia neno vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapotumia neno, tumie neno according to the context. Amen. Kuna mtu anasoma neno lakini anatafsiri kivyake vyake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nikaamka na prayer point katika kitabu cha Matthew 5:29 to 30. Inasema kata kile kinachokusababisha ufanye nini? Tutasomea hapo Matthew 5:29 to 30.
Maandiko anasema hivi: kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Yes.
30. Na mtumwa yule asiyefaa, ndipo kutakuwako kilio na kusaga meno.
Hiyo ni 5.
25?
5.
5. Oh, sorry.
Matthew 5.
Mathayo 5.
Mathayo 5:29 na 30.
Ndio maandiko nasema hivi: nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake.
Yes.
Mathayo 5:29.
Kama kuna mtu amepata apate kusoma.
25 nasema hivi.
29.
29 5:29.
Yes.
Yes.
Okay, 29, maandiko nasema hivi: jicho lako la kuume likukosesha ling'oe, ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
Amen. Au sika tunaendelea tena kitabu kingine. So nilikuwa na prayer point ngapi? Nikaanza na Matthew 5:29-30. Nasema nini? Kile kinachokusababisha ufanye dhambi unafanya nini? Nikawa na nyingine. Kwa sababu napenda neno naomba na neno. Yeremia 1:10. Yeremia 1:10.
Yeremia 1:10.
Yes.
Tunasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko nasema hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikajifanya yani jeshi la Bwana. Nikawa na prayer point mbili kutumia Biblia. Nikasema ya kwamba Bwana umesema kinachosababisha nifanye dhambi nafanya nini? Naking'oa. Na kwamba umenifanya nini? Umenipea mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mzee huyu ananiletea hasira, hasira ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mzee huyu ananisababisha nafanya mambo yasiyokupendeza. Kwa hivyo amekuwa chanzo cha nini? Sasa namwambia Mungu, kwa sababu wewe umesema kinachokusababisha dhambi kitoe, sasa inabidi huyu mzee afanye nini?
Toke.
Mtoe. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema umenipa mamlaka, namng'oa, namsukuma. Bwana Yesu asifiwe.
Excited sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaenda kwa magoti, nikamuuliza Mungu, sasa hii ni nini? Amen.
Amen.
Nimechukua vitabu vyako nimeomba nazo bado sijibiwi. Sasa hii ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikanyamaza sasa, nikawa nimekasirika. Sasa inafika mahali unakasirika, unasema ah, kaende kaende kaende. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nimekaa tu hivi, nikapewa tena kitabu.
Amen.
Yaani Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijui Mungu wako, lakini Mungu wangu wako funny.
Amen.
Ako na jokes na ako na humor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama wewe wako wanaboesha ndio maana unaenda kulewa, wangu wananifurahisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ingine ananisuta, saa ingine anani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kwa sababu niliomba na kitabu, baada ya kung'ang'ana mpaka nikasema kaende kaende, ndio wakati naye pia akanijibu na nini? Sio unajua vitabu. Akataka kunionyesha kwamba hicho kitabu unachotumia mimi ndo niliandika.
Amen.
Akanipa kitabu. Tena kitu fulani, the same same books yenye nimesoma ndo anatumia.
Amen.
Mungu ako na jokes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Katika kitabu cha Yeremia hicho hicho. First Jeremiah 1:5. Chapter 1 verse 5 kama mtu amepata.
Kitabu cha Yeremia mlango wa 1:5, maandiko yanasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
1:5.
Amen.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakutosheka, akasema si ulisoma Matthew? Hata Matthew nitakupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikapatiwa Matthew 13:24 to 30. Niliomba na vitabu viwili cha Yeremia na Matthew na nikajibiwa kupitia the same same book. Matthew 13:24 to 30.
Mathayo 15 24,
13, Mathayo 13:24 hadi 30.
Mathayo 13 from verse 24.
Yes.
Okay, maandiko nasema hivi: akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Yes.
25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. 26. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. 27.
Yes.
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Nimepata wapi basi magugu? 28. Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tuyakusanye? 29. Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. 30. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Mfano wa punje ya haradali.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi nimempatia Mungu kitabu cha Yeremia na Matthew. Na yeye akaamua akanijibu na nini? Yeremia na Matthew the same book.
Amen.
Wakati mimi namwambia umenipa mamlaka ya kung'oa na kutupa, yeye ameniambia nini?
Yaache yamee pamoja.
Alafu kaniambia aliponiumba alinijua. Aliponikutanisha na huyu mume alijua. Bwana Yesu asifiwe.
Alijua. Amen.
Sasa wakati nang'oa nini? Bwana Yesu asifiwe. Na yeye alijua ndiposa akaniweka.
Amen.
Amen.
Ah.
Hey, hey. Amen.
Amen.
Yaani Mungu anakuweka na level ya your madness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So yule mume uliye naye ndio kiwango unaweza stahimili.
Yes.
Amen.
Yule mke uliye naye ndio kiwango unachostahimili.
Yes. Amen.
Unajua mara nyingi tunalalamika, lakini leo tukasema tuta interchange. Mama Stella nikupatie mzee wako na mimi nichukue mzee wako, hata one hour haitaisha.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia wewe chukua mtu wako basi.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati Mungu wale amekuweka, anajua.
Amen.
Anajua huo ni mzigo unaweza kuchukua. Anajua huyu wazimu wake wewe unafanya nini? Unauweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wapendwa, imagine mimi nimemuomba Mungu kutumia neno. Na yeye akanijibu kutumia neno. Lakini makosa ni kwamba mimi wakati nilikuwa na apply lile neno, nilikuwa na apply wapi? Makosa. Sijui Sababu kilichofanya uniweke hapa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba siku kadhaa kimya pia. Hakuna kitu nilijibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi niking'ang'ana na pambana nasema Bwana Yesu asifiwe. Potelea mbali. Bwana Yesu asifiwe. So wakati siku nyingine nimekaa tu kwa ofisi. Bwana Yesu asifiwe. I'm a secretary by profession. So wakati nimekaa kwa ofisi, nikaa nafikiria tu. Sasa huyu Mungu anatarajia niishi vipi na adui? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui akiwa nani? Sasa huyu Mungu anatarajia niishi vipi naye? Na aniamini kwa nini? Yeye anatarajia vipi niishi naye? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninakaa na simsini pale kwa kiti changu nawaza, nikasema nilifanya kompyuta hivi. Unajua huwa ina tabia inaleta messages kama notification. Bwana Yesu asifiwe. Unajua notification ya kwanza ilikuja nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu wangu ana jokes, ako na jokes. Message iliinuka hivi ikasema, Yesu alijua Judas atambetray, lakini alimpenda hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Nikasema jamani, nikafanya tu kuwaza sasa Mungu anataka niishi vipi na huyu adui, alafu ananijibu kwamba Judas alimbetray na Yesu alijua, lakini alifanya nini?
Hey.
Alimpenda. Sasa huyu nimpende jinsi alivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo mlevi wako mpende jinsi huyo takataka wako mpende jinsi alivyo.
Alivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Alivyo.
Yaani nikasema, ai, sasa hii, Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi kama Wakristo mara nyingi tunataka Mungu aseme na wewe sijui kupitia nini. Sometimes tu vitu fani fani tu. Unaweza tu kuwa kwa tuktuk alafu kuona maandishi ni maandishi kingine nikae naye jinsi alivyo.
Amen.
Nikaamua sawa, wacha nikae na Judas. Bwana Yesu asifiwe. Na Judas niko naye hadi leo. Bwana Yesu asifiwe. Na neema inanitosha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupa neema. Mungu atakupa nini?
Neema.
Na ikimpendeza kwa wakati wake, kwa njia zake, atambadilisha tu hata mwenyewe utakosa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umetoa focus pale na kuwa ni adui, ndipo Mungu anachukua usukani, anamtengeza, anafanya mambo ambayo mpaka baadaye unajiuliza ni huyu huyu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua sometimes akawa anafanya kitu mpaka anauliza. Unajua some men before afanye kitu mbaya huwa anakufurahisha. Sasa ukiwa katika ule raha raha, anaenda anafanya yaani kitu ya kukuudhi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati anafanya mazuri mimi nikaa najishukushuku. What does he want to do? Bwana Yesu asifiwe. What is he up to? Lakini nakuta hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mambo yamebadilika, lakini mimi ndo nina nini? Na ile eti kumbe Mungu naye ashafanya mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. So tusifocus na Judas. Bwana Yesu asifiwe. Focus on your mission.
Oh yes.
Yesu hakufocus na Judas, alifocus na nini? Kilichomleta katika dunia ambaye ni kufa msalabani.
Amen.
Sasa wewe unang'ang'ana kuangalia na mzee wako, bali uangalie ya mbinguni.
Oh.
Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ni kama unaabudu yule mzee sasa. Maana umempa priority. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia pia inazidi kutuambia kwamba tupende maadui na tuzidi kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Si kila siku unasema adui akufe, a aishi. Wakati Mungu anakubariki na kukuinua, aone. Sasa wewe unataka akufe? Nani ataeleza ukuu wa Bwana?
Amen.
Unataka kale kamzee kaende? Nani kesho atamueleza upendo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuongelea kuhusu benefits of obedience. Nimesema nitafundisha kwa ufupi kwa ajili ya leo tuna mambo mengi. Nitaruhusu pia maswali tukimaliza kwa sababu ya tutakuwa tuna muda mzuri. Benefits of, yaani wakati unatii kuna mambo mazuri unafanya nini? Matthew chapter 7 24 to 26. Matthew 7 24 to 26.
Mathayo
Faida za kutii.
27 mstari wa 24.
Matthew 7 24 to 26.
7
Neema ikutoshe.
24 to. Maandiko nasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye
Yes.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. 26. 26, maandiko yanasema hivi: na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. 27, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tunafundishwa katika hii Matthew 7 ya kwamba wale wanaotii, amen? Wale wanaotii na kufuata wanafanya nini? Wanatiwa nguvu, wanafananishwa na watu ambao wamejenga katika nini? Mwamba. Mwamba. Ukiwa umejenga katika mwamba, hautingishiki. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unapotii unakuwa na strength. Bwana Yesu asifiwe. So kuna nguvu katika kutii. Amen.
Amen.
Turn to another benefit. Proverbs 19:16. Proverbs, yes.
Verse 16.
19:16.
Mithali 19 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi: yeye aihifadhie amri huhifadhi nafsi yake, bali yeye asiyeziangalia njia zake atakufa.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wewe unapotii amri ama unakuwa obedient, unafanya nini? Haukufi. So kama ukufi utakuwa na nini? Maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe. So wenye kutii wanafanya nini? Wanakuwa na maisha marefu. Hata kuna mahali kwa Biblia na kwamba wenye kuona, if you honor your father and mother, utaishi sana. Hiyo ni sheria imewekwa. So wakati unapata ile sheria, unakuwa na nini?
Yes.
Maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa mtu wa kutii. Amen.
Amen.
Obedience leads to revelation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa mtu wa kutii, basi unapata nini? Ufunuo. Kuna mambo mengine huo huelewi hadi utii ufike mwisho ndio utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unapotii unapata nini?
Amen.
Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya mwisho ya nne ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mtu wa kutii unafanya nini? Unapata baraka tele tele. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika disadvantage of disobedience. Wale ambaye hawatii. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza, disadvantage ya kwanza inapatikana katika kitabu cha Romans 5:19.
Warumi mlango wa 5 mstari mdogo wa 19, maandiko yanasema hivi: kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kwa kutii mmoja kuna wenye wameingizwa katika nini? Haki. Ule mmoja akutii.
1,
Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipotii inamaanisha nini? Umeenda katika dhambi. So disadvantage ya disobedience ni nini? Inapeleka mtu kwa dhambi. Inaweza patikana pia katika ile story ya Eve akiwa katika garden. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipewa amri kwamba huu mti wa katikati msifanye nini? Msile. Wakati alipo disobey na kukula, what happened? Dhambi iliingia. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unakosa kutii, unakaribisha dhambi ndani yako. Amen. Another one ni majuto, regret. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma historia ya Jona, sijui iko katika kitabu gani. Jona wakati alitumwa aende nini? Bwana Yesu asifiwe. Alifanya nini? Hakutii. Yeye akaenda opposite. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ikamsababisha akapata majanga katika ile ship na akamezwa na nini? Na samaki. So wakati alikuwa amemezwa na samaki alikuwa amejaa majuto sana. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unakosa kutii utakuwa mtu wa nini? Wa majuto. Nyingine ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa Ukisoma historia ya yule nephew wa Abraham, Lot, Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikuwa anatolewa katika pale Sodom na Gomora pamoja na jamii yake, waliambiwa kwamba usiangalie nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye nini? Lakini mke wake hakutii, aliangalia nyuma. Na alipoangalia nyuma, what happened? Bwana Yesu asifiwe. So unapokuwa mtu ambaye hautii, utakufa. Kuna mwingine ananiangalia angalia hapa akisema yeye hajakufa na huwa hatii. Kuna kitu ndani yako kimekufa. Bwana Yesu asifiwe. You may not die, wewe mwili wako, the body might not die, but kuna kitu ndani yako kitakufa kwa kufanya nini? Kutokutii. Bwana Yesu asifiwe. So ujumbe wangu ulikuwa unamalizia hapo, na kama nilivyotangulia kuambia nitakuwa na ujumbe mfupi sana. Kama kuna mtu ako na swali, kuna mtu ako na swali, ama kama mama yetu utaongezea jambo kwa sababu ya kutii, ama overseer kama utaongeza jambo kwa ajili ya kutii. Kuna mtu ako na swali kwa ajili ya kutii? Hamna maswali. Niwaulize. Niwaulize, si ndio? Nitaanza na hilo. Mtasimama nyote. Mmoja akijibu mtakaa. Msipojibu mtasimama mpaka tumalize. Msimame nyote. Kwa sababu nimekataa kuuliza. Hii roho msimame nyote. Hii roho peke yake. Mtauliza swali. Mmoja akijibu mmepona nyote mtaketi. Tumesema kutii ni bora kufanya kuliko nini? Kama Mkristo unapotii, alafu instead of being awarded you get more punishment, unaweza fanya nini? Kama Mkristo ukiamua unataka kutumia example ya Bible ni sawa. Mimi ni Mkristo, nimeokoka, nimeambiwa dada Tabitha utaenda hivi. Sasa kila ninapozidi kuenda nasikia miguu inadungwa, natoka na damu na natii. Lakini katika ile kutii kuna nini? Nifanye nini kama Mkristo? Niwaache? Hakuna mtu anawaponya hii roho. Tusongee next. Mmoja ajibu. Niko katika obedience, lakini hii obedience inanicost.
You continue pressing on.
Kwa nini ukienda kulia?
Hapo mbele kuna zawadi kubwa ama kuna ushindi.
Unaweza back up na Biblia. Huo mfano wa ushindi unaweza back up na Biblia. Nitawahurumia kwa sababu ya Mama Blessing amewasaidia kaeni. Sasa kama Mkristo, sometimes umetii kweli, lakini kule kutii nako kuna nini? Kuna changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa anamtii Mungu. Kuna kitu alikuwa amefanya makosa, lakini shetani aliamua kumtesa tu bure, si ndio? Lakini yeye alifanya nini? Alizidi kumtii Mungu, hakuenda kinyume na Mungu kwa sababu ya nini? Majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ako na swali? Tuendelee na maswali. Hao wamepona, si ndio? Kuna mtu ana swali? Songeza microphone kwa dada Christine. Hii roho amebahatika kweli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana mimi sitii, si ndio? Nikianza kutii sitakufa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatukwambia kwamba sitakufa, nitaishi nieleze. Sasa kwa nini ufe? Kwa nini ufe? Na Bwana anataka useme mazuri yake. Ataruhusu kweli? Hawezi ruhusu. As long as yule unayemtii ni Mungu wa wapi? Si zile tumburu za kule kwenu. Najua kuna mwingine anataka kutii tumburu za kwa alafu anasema anatii. Ni ukitii ya Mungu ndio utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho